Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Majina yangu naitwa Ephraim Eli Barakilula, ni mtoto wa mahala hapa, namtumikia Mungu katika shamba lake. Bwana apewe sifa. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa neema na kibali ambacho amenipa asubuhi ya leo kusimama mbele ya madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Liko neno ambalo amenipa kwa ajili yako asubuhi ya leo. Ni neno ambalo limetoka mbele za uso wake. Naomba nikukaribishe katika meza, pate kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe upate kula na kunywa. Neno la Mungu ni chakula ambacho kinatujenga, kinatuongezea nguvu. Mungu anasema na sisi ili apate kutuonya, lakini pia anasema na sisi ili apate kutufundisha. Anasema na sisi apate kutuelekeza. Ni mambo ambayo fungua moyo wako utarajie kupokea kimoja ambacho Bwana amekusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jumbe wa somo wa leo unasema fuata maelekezo katika safari ya kwenda mbinguni. Fuata maelekezo katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sote tuko mahala hapa, lengo kubwa siku moja tuione mbingu mpya na nchi mpya. Hatuko hapa kwa sababu nyingine. Tutafanya mambo mengi, tutashughulika na mambo mengi, lakini kusudi kubwa kabisa ni kuhakikisha tunamuona Mungu. Hivyo yako maelekezo ambayo Mungu anatamani asubuhi ya leo yafahamu, lakini pia anatamani asubuhi ya leo akukumbushe, maana ndivyo wanadamu tumeumbwa katika mazingira wakati mwingine ya kusahau. Bwana anatukumbusha asubuhi ya leo kufuata maelekezo. Ikitokea unataka kusafiri kutoka hapa kwenda Mwanza na mtu anakupa maelekezo namna gani unaweza ukafika Mwanza, kama utapita katika roundabout hii ya Miemba, akakwambia ukifika pale Miemba ukate kulia na wewe ukakata kushoto, uwe na hakika badala ya kwenda Mwanza utajikuta huko Kigoma. Lakini moyo wako ulikusudia kuelekea Mwanza. Hiyo ndio iliyokuwa dhamira yako. Unaondoka hapo unajua ninakwenda Mwanza, lakini kwa sababu tu haukufuata maelekezo, haukusikiliza sawasawa maelekezo, unajikuta unatokea mahala ambako haukukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Safari yetu ya kwenda mbinguni inafananishwa na safari ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi ya maziwa na asali. Ndiyo safari ambayo inafanana na sisi katika safari hii ya kwenda mbinguni. Wana wa Israeli wamekuwepo katika nchi ya utumwa kwa muda wa kutosha. Ikafika mahala Mungu akaona yatosha watu hawa kukaa katika nchi ya utumwa, akakusudia kuwaondoa pale na kuwapeleka katika mji wa ahadi. Bwana anamtuma Musa, Bwana anampa maelekezo Musa namna ya kwenda kwa Farao na kusema na Farao ili watoe wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, maana yatosha sasa kukaa katika nchi ya utumwa. Mtumishi wa Mungu Musa anafata maelekezo ambayo Bwana ame